Yes, mambo vipi? Tumeshuhudia mechi ya Simba na Gaborone United ambayo ilichezwa kwa Mkapa na Simba walitoshana nguvu kwa kutoka 1-1. Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili, kwa sababu pande zote mbili walionyesha uwezo wao. Pande zote mbili walionyesha nini anacho, na kiukweli wamejitahidi wote kucheza mpira mzuri, lakini naweza kusema Simba wangekuwa makini baadhi ya nafasi, basi Simba walikuwa wanastahili kuondoka na ushindi. Tena sio ushindi tu wa goli chache, ushindi wa goli nyingi, goli 3, goli 4. Jean Charles Ahoua kakosa nafasi 3 za wazi ambazo hizo ni goli. Hizo ni goli. Sio utake tena mjadala useme ni goli, kama unapata mtu ambaye ana uchu wa kufunga. Clear goal. Jean Charles Ahoua amekosa, na yote kwa sababu ya papala ya kutaka kufunga. Unajua hapo ndio unapoambiwa tofauti ya mchezaji mkubwa na mchezaji wa kawaida. Angekuwa mchezaji mkubwa, nafasi alizopata Jean Charles Ahoua zilikuwa magoli yote, kwa sababu kulikuwa kwa tatizo. Lakini kutokana na Jean Charles Ahoua tunafahamu, kwenye nafasi gumu ndo anashinda, nafasi rahisi ndo anafungwa, anakosa kufunga. Lakini kama angekuwa mtu mwingine, mimi nasema ukweli, Simba walikuwa wanaibuka na ushindi mzuri tu. Lakini vile tuseme labda siku mbaya kazini, yes, yote yanaweza ku happen, siku mbaya kazini, kwa sababu ukitizama jinsi walivyokosa kosa magoli, kiukweli ni swala la linafikirisha jinsi walivyokosa kosa magoli, unaona kabisa mpaka pale mtu anakosa, unajiuliza mpaka pale mtu anakosa. Lakini kitu kingine, masuala ya ushirikina, unajua michuano kama hiyo ushirikina ukosi. Ukitizama pale kamera iliyoko na mmulika golikipa alikuwa anatia vitu kwenye mlango, yani kwa leo sometimes tunaweza tukasema Jean Charles Ahoua anazingua, lakini kumbe na masuala ya ushirikina kidogo yanachangia. Lakini niseme Simba anaenda hatua ya 16 bora, ni hatua ambayo huko makundi, hatua makundi wanaenda huko na kuona nini kitapeli kwao. Lakini kiukweli Simba walikuwa na gemu nzuri na gemu ambayo imewaonyesha kwamba wao wanatakiwa wafanyie kazi sehemu gani, wanatakiwa wafanye nini. Wafanye nini? Unajua wapinzani wa Simba wamekuja kumpa challenge Simba na kwambia bwana, unatakiwa upite hivi. Sio unajua ile? Kwa hiyo unahitajika upite hivi. Kwa maana hiyo naamini ni challenge kubwa sana ambayo Simba amepata dhidi ya Gaborone kuliko hata Yanga dhidi ya Wiliete Benguela. Ukitizama wale nani hawa wapinzani wa Simba nani hawa wapinzani wa Simba jinsi walivyokuwa wanaonesha passion, wanaonesha walivyokuwa wanataka. Kiukweli ni mechi ambayo nzuri, ni mechi ambayo yes, Simba niseme wamejitahidi. Yes. Wamejitahidi. Wamejitahidi sana. Yes, kwa leo wasubirie hatua inayofuata, lakini kwa hatua hii tuwape kongole bwana. Wamejitahidi. Unajua mpira mchezo wa wazi. Kuna huyu bwana mdogo Morris Abraham, kiukweli kama asipopata majeraha, kama asipopata kitu ambacho kitatoa mchezoni, basi Morris Abraham nasema Simba amepata mchezaji na atawasaidia sana. Sana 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 sana. Dogo ana talent ya hali ya juu.
Dogo ana talent ya hali ya juu. Dogo ana talent ya hali ya juu. Yes. Ana talent ya hali ya juu. Simba kukosea kumsajili Morris Abraham. Ana talent ya hali ya juu.